Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. God is good and all the time. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, watoto wadogo, marafiki wa Yesu, awali ya yote, kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, napenda kuwafikishia salamu zake za upendo, akiwapongeza na akiwatakia heri ya kuadhimisha Pasaka ya watoto. Hongereni sana. Mmefika kwa wingi, mmevaa vizuri, mnapendeza, mnaimba vizuri, mnasali vizuri. Mjipigie makofi matatu. Labda nianze kwa kuuliza swali. Watoto mpo? Mpo vizuri. Hebu mjipigie makofi matatu tena. Vizuri. Swali sasa. Mtakumbuka Pasaka mwaka huu ilikuwa tarehe ngapi? Mnaweza mkasema wote kwa pamoja? Ilikuwa tarehe ngapi? Mmoja anyoshe mkono aseme Pasaka mwaka huu ilikuwa tarehe ngapi? Ehe, kule bado. Mwingine kule mwisho kabisa. Na tarehe 30, 20. Amepata amekosa? Nani amsaidie? Pale hapo mbele. Vizuri kabisa, tumpigie makofi matatu. Ehe, Pasaka mwaka ilikuwa ni tarehe ngapi? Tena kwa sauti, tarehe ngapi? Haya, swali lingine. Mtapata mtakosa? Mtapata mtakosa? Watoto wadogo, leo ni tarehe ngapi? Haya, kwa sauti. Tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2024. Mmepata mmekosa? Makofi matatu. Ehe, vizuri kabisa. Sawa, sasa Pasaka mwaka huu ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa ngapi? Wa tatu. Leo ni tarehe ngapi? 25 mwezi wa 6. Mnasherehekea Pasaka, Pasaka ya watoto. Pasaka ni tarehe 31 mwezi wa 3. Nyie mnasherehekea Pasaka tarehe 25.
Eti mmepata, mmekosea? Wangapi wanasema kwamba mmepata? Wangapi wanasema kwamba mmekosea? Shusha mikono. Watoto wadogo. Sasa ni hivi. Pasaka ni mojawapo ya vipindi vya mwaka katika liturujia. Mnavikumbuka vipindi vya mwaka katika liturujia? Viko vingapi? Cha kwanza Majilio. Baada ya Majilio inafuata Noeli. Alafu baada ya Noeli, baada ya Kwaresma, Pasaka. Kipindi cha mwaka. Sasa hivi tupo kwenye kipindi gani? Tuko Majilio, tuko Noeli, tuko Kwaresma, tuko Pasaka, tupo kipindi cha mwaka. Tupo kipindi gani sasa hivi? Kipindi cha mwaka. Lakini sisi tunasherehekea sherehe ya Pasaka. Je, tumepata tumekosea? Jibu la kwanza tumepata. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Kwa sababu Pasaka maana yake ni nini? Pasaka maana yake ni nini? Ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Je, kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni tendo lililopita ama ni tendo linaloendelea? Ni tendo lililopita ama ni tendo linaloendelea? Kwa hiyo kumbe kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo tunakuadhimisha kila siku. Tunaadhimisha kila siku. Isipokuwa katika kile kipindi cha Pasaka tunaadhimisha kwa namna ya pekee. Tunaadhimisha kwa shangwe, tunaadhimisha kwa furaha ili tuweze tukaelewa undani wa lile fumbo la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kwa kweli Pasaka tunaadhimisha kila siku kwa sababu Pasaka ina vitu vitatu. Pasaka ina vitu vingapi? Kwanza ni mateso, alafu kifo na ufufuko. Vitu vingapi? Ambavyo ni nini? Sasa mateso, kifo na ufufuko wa Yesu vinaadhimishwa kila siku. Kila siku padre anaposali ibada ya misa takatifu anaadhimisha fumbo la Pasaka, fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa nani? Wa Yesu. Katika misa Yesu anatoa nini? Mkate. Ule mkate unageuka kuwa nini? Mwili wa Yesu uliotolewa wapi? Mwili wa Yesu ulitolewa wapi? Msalabani. Na ile divai inageuka kuwa nini? Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilimwagika wapi? Kwa manake kwenye mwili wa Yesu na damu ya Yesu kuna mateso na kifo cha nani? Cha Yesu. Na je, tunapompokea Yesu katika komunyo, tunampokea Yesu aliyekufa ama Yesu aliyefufuka? Tunampokea Yesu aliyekufa ama Yesu aliyefufuka? Kwa maanake kila tunaposhiriki ibada ya misa takatifu ni tunaadhimisha fumbo la nini? La Pasaka. Maanake tunaadhimisha mateso, kifo na ufufuko wa nani? Wa Yesu. Na hata kila Jumapili inachukuliwa ni kama Pasaka ndogo. Maanake katika siku ya Jumapili kanisa linaadhimisha nini? Mateso, kifo na ufufuko wa nani? Wa Yesu. Sakramenti zipo ngapi? Ya kwanza ni nini? Alafu Yesu. Ukienda kwenye sakramenti ya ubatizo, manake kuna nini? Maji. Maji yanaweza akasababisha kifo, lakini pia yanaweza akasababisha nini? Uhai. Mtakumbuka habari ya Nuhu. Wakati wa Nuhu mvua ilinyesha, maji akasababisha watu wakafanya nini? Wakafa. Lakini maji hayo hayo Nuhu alifanya nini? Aliokolewa kwa njia ya safina. Kwa maanake maji yakawa ni sababu ya kifo, lakini pia yakawa ni sababu ya nini? Ya kuokoka na kifo. Kwa hiyo kumbe, katika tunapomiminiwa maji ya ubatizo pale kuna fumbo la Pasaka, kuna fumbo la kifo na fumbo la nini? La ufufuko. Wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, walipovuka kwenye yale maji, kuna watu ambao walikufa, lakini kuna watu walioponea kifo. Waliokufa walikuwa ni wale wa Misri, walioponea kifo walikuwa ni wana wa Israeli. Kwa manake katika maji kuna fumbo la kifo na ufufuko. Manake tunapobatizwa tunashiriki kifo cha Yesu na tunashiriki na nini? Ufufuko wa Yesu. Manake katika ubatizo tunapaswa kufa na Yesu na kufufuka na nani? Na Yesu. Ukienda katika Ekaristi Takatifu pia kuna kifo na ufufuko wa nani? Wa Yesu. Maanake Ekaristi Takatifu kuna mwili wa Yesu na damu ya Yesu ambapo vilitolewa wapi? Msalabani. Yesu akafa msalabani, lakini akafufuka. Ndio maana tunaushiriki mwili wake tunapopokea Ekaristi Takatifu, maanake tunashiriki ni mwili ulio hai, sio mwili uliokufa. Kwa hiyo tunashiriki ni ufufuko wa nani? Wa Yesu. Tukija ni kwenye sakramenti ya kipaimara, tutakumbuka kwamba ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndipo Yesu alifanya nini? Alifufuka katika wafu. Lakini mara baada ya Yesu kufufuka katika wafu, aliwatumia mitume wake Roho Mtakatifu. Alipowapa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndo aliwapa mitume ujasiri wa kuhubiri, kutangaza kwamba Yesu amefufuka. Mwanzoni mitume walikuwa wanaogopa kusema Yesu amefufuka, lakini Roho Mtakatifu alipowashukia wakawa na ujasiri wa kusema Yesu amefufuka. Hata wakikamatwa wakifungwa, wanasema Yesu amefufuka. Wakichapwa viboko, wanasema Yesu amefufuka. Wakichinjwa, wakiuawa, wakiliwa na simba, wanasema Yesu amefanya nini? Amefufuka. Maanake ni Roho Mtakatifu ndiye anayetupa nguvu ya kushuhudia kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka. Sakramenti nyingine ni sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio inaitwa ni sakramenti ya wazima ama ya wafu? Sakramenti ya kitubio ni sakramenti ya wazima ama ya wafu? Ni sakramenti ya wafu, kwa sababu unapotenda dhambi unafanya nini? Unakufa kiroho. Lakini unapopokea sakramenti ya kitubio unafanya nini? Unafufuliwa nini? Kiroho. Manake kwenye sakramenti ya kitubio pia kuna fumbo la Pasaka, kuna kifo na ufufuko. Tunakufa pamoja na Yesu, tunafufuka pamoja na nani? Na Yesu. Tukija pia kwenye sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Mpako wa wagonjwa maanake mgonjwa yupo anateseka. Ile sakramenti inamfanya mgonjwa anaunganisha mateso yake na nani? Na ya Yesu Kristo. Na pia jinsi ambavyo Yesu Kristo alipata nguvu ya kuvumilia mateso yake pale msalabani, ndipo ambapo sakramenti ya mpako wa wagonjwa inamsaidia mgonjwa anaweza kuvumilia nini? Mateso yake. Maanake mgonjwa anayeugua anapopewa sakramenti ya mpako anasaidiwa ateseke pamoja na nani? Na Yesu, avumilie mateso pamoja na nani? Na Yesu. Lakini kama Yesu alivyoshinda mateso, na yeye pia aweze kushinda mateso pamoja na nani? Na Yesu. Mtu anapopokea sakramenti ya mpako wa wagonjwa anaweza akapona au anaweza asifanye nini? Asipone. Ikitokea amepona, maanake ameshinda mateso kwa njia ya nani? Ya Yesu. Ikitokea hakupona, maanake anashiriki kifo cha nani? Cha Yesu, ili aje ashiriki ufufuko wa nani? Wa Yesu. Kwa maana hata kwenye sakramenti ya mpako wa wagonjwa kuna kifo na ufufuko wa nani? Wa Yesu. Bado sakramenti gani tena?
Sakramenti ya daraja takatifu. Yesu aliweka sakramenti ya daraja takatifu siku gani? Siku ya Alhamisi Kuu. Aliweka kwa maneno gani? Aliwaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wa nini? Ukumbusho wa mateso ya Yesu, kifo cha Yesu pamoja na nini? Ufufuko wa Yesu. Manake lengo la kuwekwa kwa sakramenti ya daraja ni ili tuweze kukumbuka mateso ya Yesu, kifo cha Yesu na ufufuko wa nani? Wa Yesu. Ndiyo maana padre anapopa sakramenti ya daraja ana uwezo wa kugeuza mkate ukawa mwili wa Yesu na divai ikawa damu ya Yesu. Manake anawezesha watu kushiriki mateso ya Yesu, kifo cha Yesu pamoja na ufufuko wa nani? Wa Yesu. Imebaki sakramenti gani tena? Sakramenti ya ndoa takatifu. Ni sakramenti ambayo inamuunganisha mwanamume na mwanamume, mwanamume na mwanamke ili waweze kuwa mwili mmoja na wapate watoto, kuwatunza na kuwalea. Katika sakramenti ya ndoa manake ni kwamba wanaalikwa kushiriki fumbo la Pasaka. Katika fumbo la Pasaka manake ni Yesu anatoa uhai wake. Yesu anatoa nini? Uhai wake kwa ajili yetu sisi. Manake katika ndoa baba anayatoa maisha yake kwa ajili ya mama na kwa ajili ya nani? Ya watoto. Na mama na yeye anayatoa maisha yake kwa ajili ya nani? Ya baba na kwa ajili ya nani? Ya watoto. Watoto wadogo, mama akipika chakula nyumbani anaanza kula yeye kwanza, anampa nani? Na nani? Na nani anaulizwa kwanza kama umeshiba? Baba huwa anaulizwa kama umeshiba? Baba haulizwi kama ameshiba, na mama haulizwi kama ameshiba. Wanaoulizwa kwamba ameshiba ni akina nani? Watoto. Na ikitokea labda tuseme chakula hakitoshi, akiwatoshi baba, mama na watoto, wanaopewa chakula wakashiba ni akina nani? Wanaolala na njaa ni akina nani? Wazazi. Manake wazazi wanakubali kulala njaa kwa ajili ya nani? Ya watoto. Manake wanakubali kupoteza maisha yao ili watoto wapate nini? Maisha. Manake na wenyewe wazazi wanapotoa sadaka yao kwa ajili ya watoto wao wanashiriki kifo cha Yesu na wanashiriki ufufuko wa nani? Wa Yesu. Ndiyo maana Mtume Paulo katika barua yake kwa Wakolosai sura ya 3 anasema, mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Hebu tuseme hayo maneno taratibu. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza. Anasema kwamba tukiwa tumefufuka pamoja na Kristo tuyatafute yaliyo juu. Maanake tunapaswa kuishi ufufuko wa Yesu kila siku. Tunapaswa kuishi ufufuko wa Yesu kila siku. Unapoenda kulala na unapoamka, ukumbuke kwamba kwa kulala na kuamka ile ni ishara ya kifo na ufufuko wa nani? Wa Yesu. Maanake kwamba siku inayoanza unapaswa kupiga ishara ya msalaba na kutambua kwamba ninaanza kuishi fumbo la nini? La Pasaka.
Jalieni watoto, mnapoadhimisha leo Pasaka ya watoto, mkumbuke kuishi fumbo la Pasaka kila siku, mfe pamoja na Kristo na mfufuke pamoja na Kristo. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, myatafute yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Tumsifu Yesu.